Naam, sasa tufanye mambo haraka haraka kwa sababu ya wakati. Tunataka kuwafurahisha watoto waliokalia kwenye mtihani. Watoto mkae vizuri, mtulie. Umefika wakati wa kupatiwa mabahasha. Ndio maana hii meza sikuruhusu muiguse wala mfungue, kwa sababu kilichoko ndani ni siri. Kilichoko ndani ni siri na ndo furaha ya hafla. Kuliko tunafanya hafla watoto wanajua matokeo. Mimi tukifanya mtihani mtoto karatasi habebi. Kama leo baada ya hapa namruhusu mtoto achukue karatasi zake ndo akapiga hesabu mwenyewe, kwa sababu watoto ukishawapa karatasi watafanya calculation darasa zima, washajua namba 1 ni fulani, namba 2 ni fulani, namba 3 ni fulani. Hasa wanakuja kwa hafla tayari mtu anajua mama, mimi namba 1 mimi, twende mama. Lakini hapa hakuna mzazi hata mmoja anayejua chochote, ni siri, najua peke yangu na yule alionisaidia kufunga ambaye ndio ustadha wa madrasa. Ama nitaje jina la pili? Jina la pili liko wazi, sio? Ni ustadha alokuja japo kutoka aje hajaingia darasani, lakini alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya, japo maradhi alinisumbua sumbua hapa katikati, lakini nilimuomba Mungu anipe afya mpaka hafla tuimalize, kisha hata kama nikuugua sasa niugue baada ya leo. Nilimuomba sana Mungu mpaka nikawaita watoto, kujeni muniombee, wakaja wakaniombea, alhamdulillah dua yao ikawa ni mzuri sana. Baada ya hapo yalibaki ni kukohoa kohoa tu, lakini kwa mbali kwa mbali, lakini yale mengine yote alhamdulillah yameanza kuondoka polepole. Inshallah viti vya zawadi vitakuwa ni hivi hivi viwili, utatoa zawadi kisha utapishana mwingine naye atatoa zawadi. Maanake tuna faslu hapa mpaka sadis, hapa tuko kuanzia raudha mpaka chumba cha sita, lakini waliofanya mtihani kuanzia raudha mpaka faslu khamis peke yake. Faslu sadis ni ibtidaia, sio mtawasitwa. Sadis niliwaambia kila mmoja animalizie masomo ndio mtihani wake, atakayemaliza mbele ndo na kwanza huyo. Hao ni watu wa kupatiwa shahada. Masomo yanawataka ni yale masomo yangu barnamiji niliyoipanga hapa madrasa kuanzia raudha mpaka pale alipofika, ayansomee masomo yote, sio kufanya mtihani. Ukae mimi huyu wewe huyu, usome niyasikilize, unayapata unayapata, ndio nikupatie karatasi yangu. Bila hivyo hakuna karatasi hapa, miaka yote itaenda hivyo hivyo, miaka yote hakuna. Ni mtoto akuja nisomee masomo, japo baadhi wameanza wengine bado. Siku yoyote atakayomaliza masomo yake ndio tutamfanyia hafla inshallah. Ustaz, kwa vile umekaa hapo utaanza kabisa na chairman wa Msikiti Bondeni. We ukija kuchukua zawadi unakuja kwa ustadhi, unasalimia unasalimia mpaka mwisho, ndio unachukua nini zawadi yako. Unaanzia huko. Tunaanza na Raudhatu Sughra. Hawa ndo wadogo zaidi kuliko wote. Wale watoto wadogo wako watoto waliokalia mtihani, hawa wako wingi idadi yao, wengine sijawaandika majina kwa msajali, lakini hawa wa Raudhatu Sughra, hawa wadogo wako wengi sana. Wamefanya watoto 16. Na hapa elewa, muda huu wote kuanzia Januari mpaka sasa hivi niko peke yangu, kuanzia hao wanaorukaruka mpaka wale wanaojelewa. Lakini alhamdulillah sikulalamika sana mpaka alipokuja mwenzangu, amekuja tayari tunatwalia hafla, amekuja wiki moja kabla hafla. Kwa hiyo tumetwalia hafla kwa pamoja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo watoto 16 kama hawa waliokalia mtihani, japo hatukupanga zawadi kwa sababu wazazi wenyewe wanaelewa mambo ya hafla, ilikuwa hatukuyapanga yawe hivi. Kwa hiyo zawadi ni Mwenyezi Mungu kaitia neema, tukasema tufanye hafla ndogo, lakini hakuna dogo kwa Mungu. Jambo la Mungu lazima liwe kubwa. Tumesema ni dogo, lakini hili si dogo, ni kubwa kuliko yote. Watoto 16 alioibuka kuwa wa kwanza, masomo yao ni matatu, na huyu alipata masomo yote 300, max 300 yote, hakupoteza kitu. Ni Ismail Abdallah. Ismail Abdallah. Naam. Zawadi inaanzia wapi? Ni Sughra. Unapeleka kwa chairman. Anzia hapo, salimie. Nambari ya pili ni Ni Swadik Ali. Swadik huyu nikimchapa unaambia atanisemea kwa mama. Kila nikimchapa unaambia atanisemea kwa mama. Hii mchezo mimi na yeye sijui utaisha lini. Waonesha nyumbani mkali ni mama, sio? Manake baba hajaniambia nitakusemea kwa baba, unaambia nitakusemea kwa mama. Yule mkali ndo ananitajia. Nikusemee kwa mama na mimi leo? Nisikusemee? Ha, nenda kule ukasalimie. Na anzia kule, zunguka kule, anza kwa ustadhi kusalimia. Usije ukanisemea kwa mama. Watatu ni Abdul Karim Musa. Huyu Swadiki alipata 290 akapoteza 10. Watatu ni Abdul Karim Musa, max 270, amepoteza 30. Wanne wapo wawili. Nitakoma na namba 4. Wanne wapo wawili ni Aljab Adam 260 na Zainab Abdul Malik. Zainab ama nitaje ndio utaelewa. Hawa ndo watoto wadogo walioongoza. Watoto wadogo waleteni. Kuna wale walioniambia walete, nikamwambia wafikishe mpaka miaka 10 ndo wawalete, ilikuwa nikiwatania. Maana yake ilikuwa niko peke yangu, hasa mtu akiniambia kulete mtoto mdogo huona ananiongezea kero. Kumwambia baada ya miaka 10 mlete, lakini waleteni. Sasa hivi mwalimu wao amekuja na inshallah watapata mengi zaidi. Na akienda kati na kati. Raulatul Wusta, zawadi isifunguliwe. Zawadi isifunguliwe sasa hivi. Na mwenye zawadi, kila mzazi mwenye zawadi baada hapa anione, nimwambie kazi ya hiyo zawadi. Usiende nayo kabla ya kuniona, nikwambie kazi yake ndio uende nayo. Namba 2 ni Raulatul Wusta ya kati na kati. Wako watoto 17. Japo wako wengi zaidi ya hao, lakini waliokalia mtihani 17. Wa kwanza ni Fahima Yusuf, masomo 4 akapata max 400. Fahima Yusuf, kuja haraka huku. Nambari ya kwanza msichana huyo. Lakini kule Sughra wanaume walikataa. Nenda kule ukasalimie. Anzia kwa Naam. Nambari ya pili, anzia kule, nenda kule. Nambari ya pili ni Jara Abdurrahman 385. Hapa naona wasichana ndio wameongoza zaidi. Ya tatu Ramadhani Yusuf. Hawa ni mapacha lakini wamepishana hapa, upacha haukuonekana. Ramadhani Yusuf nambari ya tatu. Ako wapi? Huyo pengine amelala. Fahima akamtoe Rama akuja achukue karatasi yake. Wanne ni Mariam Hassan. Mariam Hassan ndo nambari ya 4. Tukienda kubra, raudha wakubwa, hawa ni wale ambao kwamba wakimaliza harufu, wakimaliza Qur'ani ndio waende awali. Mtoto hapa haendi awali mpaka amalize juzuu. Ndio taratibu yangu, sio masomo. Mtihani hawa wanafanya tu, lakini utaratibu wao ni mtoto amalize Qur'ani nzima kuisoma kwa kuangalia, ndio aende mbele. Ndio maana kila nikija narudisha alifu, kila nikisafiri nikija narudisha alifu, sitaki machezo. Kubra wa kwanza ni watoto watano, masomo 4, na hawa wamepata 400 400 wote, na mkuje nyote hapa. Ridwan Ali 400, Khadija Mansur 400, Aisha Abdul 400, Jimia Ibrahim 400, Maimuna Ibrahim. Huyu Maimuna ni mgeni amekuja safari hii, lakini mashallah naona mwendo wake ni mzuri, pamoja na Khadija. Hawa wengine ni wenyeji, masomo walikuwa nao tangu muda wote huo, kuanzia waliponijua mimi. Naam, nambari ya pili pia nao ni wawili. Hii darasa wana bidii japo mchezo mwingi. Ni Ramadhani Abdurrahman 370 na Zainab Hashim 370. Fanyeni haraka, namba 2 hao. Haya. Tuanze zawadi ndani ni design moja. Ah? Jimmy ameenda. Nambari ya tatu ni Walid Habib 350. Walid Habib. Hapa namba 4 wao hana zawadi kwa sababu wamezichukua zote wao. Watoto 9. Kwa zawadi hapa tutakoma na namba 5.
Faslu awal, darasa la kwanza. Faslu awal nilianza na watoto 17, lakini wengine wakasema mimi ni mkali, wakanikimbia, wakasema ni mkali. Mimi tabia yangu sipendi tuition, wazazi mfahamu hilo, sipendi tuition. Ikiwa skuli ni lazima na kwangu ni lazima, uchague upime maji na unga, ipi inashibisha? Pima maji na unga uangalie inayoshibisha ni ipi, nenda huko huko. Sibembelezani na wazazi upande huo kabisa. Hawa nilianza na watoto 17, lakini waliofanya mtihani mpaka sasa hivi ni watoto 13. Lakini hapa wawili hawana majibu wala position, marks zao ziko, karatasi zao zipo. Baada ya kumaliza mtihani walisafiri, wengine nikawaswao ni madrasa. Mtoto kama huyo mimi simpi zawadi, japo mmoja kafanya vizuri sana, lakini vizuri yake tabakia hivyo hivyo na makaratasi yake hajachukua, hana position wala zawadi. Wa kwanza hapa masomo yao ni masomo 7, amepata max 700 Ramadhan Muhammad, lakini huyu ana haki apate 700. Kila kienda thani huona mimi nimekuwa mkali, hurudi awali. Huenda thani huona mimi nimekuwa mkali, hurudi awali. Simuelewi, ameanza kuwaonea wenzake sasa. Maana masomo yote anayafahamu, hata nikifundisha yeye tayari ajue, lakini ajabu hurudi huko huko. Max 700 kwa masomo 7. Nambari ya pili ni Hamisi Ramadhan, max 695, amepoteza max 5. Hamisi Ramadhani hayuko. Nambari ya tatu Idris Abdallah, japo huwa na mchezo mwingi huyu kwa kuenjoy wenzake, kitu kuenjoy wenzake ndo namba 1 huyu, wanaita mchongoano. Dila wa huu lida mchongoano huu mwenye kazi nyeusi huyu, kwa kuchongoa watu hapa. Huyo namba Idris, huyo namba 3 huyo. Namba 2 ni Hamis Ramadhani. Hamisi ni huyo, marafiki hao, mmoja mchongoano, mmoja kichwa wazi. Namba faslu thani, wengine hakuna zawadi, hatukupanga hafla kubwa, hata hiyo imetoka fisabilillahi, mshukuru. Hata wengine mkiwauliza wajana tulienda kununua zawadi, wameona tumepewa bure. Na faslu thani nilianza namba 4. Namba 4 Zuhura Hassan, max 665. Zuhura Hassan, naona wasichana hapa, wanaume hapa wameshikilia kweli hiyo darasa na wao ndo wanaiongoza. Faslu thani hawa ndo wanachanganyikiwa, maana hawajuani ni nani wa kwanza. Faslu thani wameongozwa na mwanamke, mwanamke ndo kawaongoza, kawanibaga sana hawa. Ni Farida Hassan 798, kati ya masomo 8 akapoteza maksi 2. Maksi 2 ndo kazipoteza. Usimwachia nani hizo? Amemwachia yeye. Namba 2 ni wawili, Shaaban Bilal, japo alikuwa ni mtoro huyu mzee, punguza utoro wa akili unayo, umesikia? Mzazi wake amfanyie bidii, mtoto ana bidii huyu. Mwakani bana kitu kikaa tena huyu mama hapa, unasikia? Si atuongozi na wanawake. Ni mtoro lakini kajitahidi kakuwa namba 2. Mwisho mwisho hakuwa mtoro na masomo kayatwali kweli kweli. Pamoja na Bilal Hassan, wote hao 773. Huu ndio kiongozi wa darasa, sio anaongozwa na mama. Huu Bilali ndio kiongozi wa darasa. Fujo zote nikiingia darasa kwao ni fujo, uchapa huyu. Huyu amekula bati zangu sana kuliko wote. Ukiwa kiongozi kwangu ujipange vizuri, lakini naye kafanya bidii kakuwa namba 2. Nambari ya 3 ni Idris Ibrahim. Huyu ni mgeni. Kaja kaingia Thalith, kaona maji ni mengi na yako moto. Anazama na maji yenyewe moto, kaona mahali mimi hata nirudi nyuma, na akarudi. Mungu akakuinua na wewe. Fanya bidii zaidi. Umeshika namba 3, max 760. Namba 4 Sumeya Hassan. Huyu pia naye ni mgeni, lakini si mgeni sana, maana siku za Jumatatu zote alikuwa akija kusoma kwangu. Kwa hiyo mimi na yeye si wageni vile. Tukienda fasulu thalith haraka haraka, wengine ripoti zenu ziko na mafaili yenu yako, lakini hatutaweka hapo kwa sababu muda umeenda sana. Na ambaye hana faili karatasi nitazichoma. Lete faili utie karatasi, utoke na karatasi zako na ripoti yako. Bila faili karatasi zako nitachoma, Sikupi. Manake najua ndo kuzipoteza, heri kazipoteza mimi wa kwanza. Faslu thalith, hili ndio darasa ambalo kwamba linainukia kwa upande wa Qur'ani. Wako watoto 8, nilianza na 11 nikabakia na 8. Wengine wakasema mimi ni mkali sana, wakanikimbia. Wa kwanza amepata maksi zote, akatupa maksi moja tu. Masomo 8 kapata 799. Ni nani huyo? Ni Rajab. Maana yake ndo alo repeat peke yake. Huyo ka repeat, maana yake alisoma na wenzake wameenda wote. Yeye nikamwambia mzee, Qur'ani yangu bado hujaipata, utaripiti. Lakini naye karipiti, kisha adabu yake ni kufundisha wenzake. Kwangu ikiwa somo umelisoma sikufundishi tena, utawafundisha wenzako. Kwa hiyo wenzake, huyu ni mwalimu wao, ana haki ya waongozi. Yeye ndo awafundishe, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Masomo yote darasani kwao kashamaliza. Shida yake mimi na yeye ni Qur'ani peke yake, lakini masomo yote alhamdulillah. Nambari ya pili ni mwalimu pia anayehusaidia kufundisha, Omar Said. Fanya bidii Rajabu asikupite tena nawe. Sasa hivi mkienda Rabi huko masomo mnaanza upya nyote. Mwambie sasa tuonane hapa, ulionea kule ulisoma yote ukatufundisha, lakini mara hii a. Nambari ya tatu ni Adam Hussein. Ajabu iko hapa. Mgeni amekuja, mmemfundisha kisha akawapita. Adam macho nne, daktari wa darasa Fasul Thalith. Nambari ya nne huyu ajabu ni hapa. Namba tatu mwalimu wake amekuwa namba 4. Yeye na huyo namba 2 pia wote hufundishwa na huyu namba alioshika namba 4. Ni nani huyo? Haya, ajulikana mwalimu wao ni Abduli nani? Abduli Abbas. Yeye awafundisha namba 2 na namba 3, kisha wakampita yeye akashika namba 4 mwalimu. Njoo chukue baba. Mwalimu huyo amepitwa na wanafunzi, si ajabu. Darasani hakuna fujo, ni kufundishana kama ustadi hakuna. Maana madarasa ni mingi na yote nazunguka mimi. Nikitoka hawa ndo walimu wa kushikilia. Lakini mwalimu kapigwa buti, kaambia mwalimu tulia nawe. Tupishe. Faslu Rabi. Faslu Rabi pia kinyang'anyiro kimeenda. Mumepelekwa na maji, mkaongozwa na msichana. Ni nani huyo? Ndio kwa sababu ndio mwalimu wa darasa alobakia. Huyo ndio mwenye kuwafundisha, ameripiti na yeye. Mimi na yeye shida yangu na yeye ni Qur'ani peke yake. Haiwezi kwenda Khamis mpaka Qur'ani nihakikishe. Nikamwambia repeat. Kwa hiyo anawafundisha wenzake na yeye hakukubali kupitwa. Si kama Abduli. Mariam Abdallah max 750 kati ya masomo 8 amepoteza 50, 50 amemwachia nani? Rama amepata zote akadhihirisha walimu wake. We mwalimu kata 50, wanafunzi wafanye nini? Wa pili pia ni mwanamke. Maajabu ni hapa. Mnalia. Mnaona leo mtalia kweli kweli wanaume. Mwanamke ambaye hata hamkutarajia, Hawa. Namba 2. Adamu akakubali kupitwa na mtu angeta. Mkampisha akawapita. Nenda mama akachukue. Waonyeshe wame mchezo wenu. Mchezo aliofanya hao huyu hawezi kuwapita. Lakini karatasi walifanya haraka, choroga mimi kawatorogea.
Wakatoka.
Nambari ya 3 Ramadhan Ismail ndo waume amesimamia hapa. Mzee, khutba ametusomea vizuri hapo. Mpaka nikataka kuteza japo upigi twari wasoma khutba. Nikataka nicheze kabisa. Kisha unashika namba 3 unapitwa na wamama wawili. Wao ndio watatuhutubia. Nambari ya 4 pia ni msichana. Wanaume mumekimbia hapa. Namba 4 ni Saida Abdalla. Hiyo zawadi wazazi nawaambia tena, usifungue, njoo nikupe maagizo. Hiyo maagizo yake usije ukaenda nyumbani ukalipuka. Njoo nikupe maagizo, usifungue. Faslu khamis, hapa ndo mwisho wa kufanya mtihani. Hawa ni wawili, walikuwa ni wengi lakini wamejitoa toa mpaka kwa baki wawili, na wao wakimaliza masomo hapo, baada hapo ni kufanya mraja wa masomo yote. Ni wawili, kisha wote wawili, hakuna namba 1, hakuna namba 2, ni kuanza namba 3, kwa sababu masomo yao ni tisia. Wakanipatia 800 wa kwanza, 800, 200 nzima wamenitupia 8. Namba 1 hakuna. Namba 1 angepata 900. Hakuna 1000. Namba 3. Kwa hiyo faslu khamis namba 3 ni Sitina Abdul. Namba 3 max 800 kamili.
200 umemwachia yeye. Namba 4 ni Kimsa Muhammad 770. Punguza mchezo. Mnafundisha watoto mpaka mnajisahau kama na masomo yenu. Na huu ndio mchezo uliowaangusha zaidi. Hawa ndio walikuwa wakinisaidia madrasa nzima kusomesha, kwa sababu wale fasulsadis wote ni class 8, wengine wako form 1. Hawa wa khamis ndio wamenisaidia kusomesha, lakini wamesomesha mpaka wakajiona ni walimu. Yao hawaangalii tena, wao waangalia hawa tu. Mpaka maswali kwenye mtaala ananiambia mwalimu, hii hatujasoma, na mimi nimefundisha miaka 100 iliyopita. Mpaka ananiambia hii hatujasoma, hii hakuna hii. Wakandegeshea karatasi kama nilivyoandika. Kwa hiyo mpaka hapa zawadi nimesema kwanza kuanzia Khamis ni wakubwa, nyinyi mnifuatilie wenyewe. Wale wadogo wadogo ndio wazazi watanifuata. Nyinyi wakubwa usifungue zawadi, utalipuka nakwambia tena. Maagizo ni kwamba usifungue. Ukifungua kimakosa utalipuka. Njoo nikupe maagizo. Naam. Niregeshe shukurani zangu kwa wazazi kwa kufuata maagizo yangu. Hivyo ndo tutaishi vizuri na tutaelewana. Alhamdulillah. Niliwaambia watoto wangu wakija kusoma sitaki wape peremende. Peremende nitatoa mimi. Si mimi nilitoa peremende? Mliziona kizitoa, sio? Pesa kwa wazazi. Hii ni furaha kwa watoto leo, hawataisahau siku ya leo. Japo wamerauka sana leo kuanzia alfajiri wako hapa kwa kutengeza hayo mnayoona. Sio mimi, ni wao ndio wametengeneza hayo. Maana mimi nilikuwa msikitini nikiswali. Walikuja alfajiri, kuanzia alfajiri tukafanya kazi pamoja. Baada ya kazi tukafanya nini? Tukaondoka kwenda kujitayarisha na tukarudi, alhamdulillah hafla imekuwa kama ilivyokuwa. Na natangaza rasmi kuanzia sasa madrasa haijafungwa. Madrasa haijafungwa. Maanake wengine wameona baada ya hafla kuna safari, hakuna. Madrasa inaendelea kama kawaida. Kesho peke yake nitawaruhusu watoto wakuje inshallah wanigurishie vitu basi. Lakini kuanzia juma ngapi? 4 ama Jumatatu. Kesho kutwa Jumanne. Jumanne wanafunzi wanarudi madrasa. Kwa sababu nikisema tufunge madrasa mimi nitaenda wapi na nimekuja kusomesha huku? Mimi kazi yangu kusomesha tu. Kwa hiyo watoto wakuje wasome. Kama hawakuji nitarudi nyumbani. Nikirudi nyumbani mtajua majua na kwa mama I miss you, I miss you. Maana wengine wanapiga mahali I miss you njoo. I miss you nimekuja, wanakimbia tena. Mahali anakuwa mkali. Sielewi. Wanasema mimi ni mkali, kisha nikirudi nyumbani wanasema I miss you maalim. Haya, tuseme I miss you, mara hii niko hapa, watoto mwalete. Sheria ya madrasa ni ile ile kama kawaida. Saa 1 wewe mnakuja mapema mapema. Hiyo ndo msemo wao wa kila siku. Mapema, mtoto anaamka, njoo usafishe matongo hapa ya kwenye macho. Njoo madrasa mapema saa 1 kama kawaida mpaka Ramadhani inshallah tutaendelea kusoma na barnamiji tutaipanga, tutaibadilisha kidogo, lakini watoto watarudi madrasa kusoma. Kesho wanapumzika, lakini Jumanne watoto wote wanarudi madrasa inshallah. Baada hapa tutapata adhana. Baada ya adhana wanafunzi mtabaki hapo hapo mule kwanza. Wanafunzi mtakula hapo hapo. Wale wenye zawadi nione nayo kwanza ndio uende nayo, kwa sababu ndani naona wengine wanafinya finya, usijokalipuka, usifinye finye, iache tu hivyo hivyo, kuna hatari ndani. Na inshallah wazazi mjibidishe watoto kuwaleta madrasa, na ambaye hana uniform afanywe bidii apate uniform. Mnaona watoto wakiwa na uniform wote wanapendeza, lakini bila uniform mambo yanaenda segemnege. Tufanyeni bidii inshallah taala, na kuanzia kesho Jumanne masomo yanaendelea kama kawaida. Hatujamaliza masala ya mbele, kwa hiyo watoto hawaendi mbele, wamefanya mtihani kwa ajili ya hafla, lakini masomo yataendelea vile. Naam, Yusuf njoo adhini. Yusuf uko wapi? Fanya bidii, usijali, mara hii japo umepata za kupiga twari, sio? Mwakani utafanya bidii, hapiti tena Farida, sio? Tuadhinie.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam, nimeambiwa baada hapo wazazi wanataka kunipatia zawadi. Ni gari ama? Maanake niliwaambia wazazi waninunulie gari nipate kutaka kurahisisha kazi zangu. Pia tuwatangazia baada ya swala watoto mbaki hapa pamle kabisa kwanza. Watu wazima tukaswali kwanza, sasa tuwavumilia sisi. Na madrasa yetu mpaka sasa tumerekodi kasida tatu. Hizi kasida tunazozipiga hapa, lakini leo hawajarekodi. Wamerekodi kasida Ramadhani, na inshallah leo ukiingia YouTube itakuwa leo, sio? Leo inshallah leo itakuwa hewani. Tulirekodi ya kwanza ishaingia kitambo, kama hujaipata niulize, ingia YouTube search Shureid Jun-Daan, ndo link yetu ya madrasa. Nimeandika kwa jina langu lakini ni madrasa hiyo. Search utapata kasida za madrasa yetu. Tumeanza kuenda studio, tumechoka kusikiza za watu, tunataka zetu sisi pia, uwezo tuko nao. Tumerekodi ya tatu na hii ni pia iliyopigwa mwisho, pia tutaipeleka, lakini Ramadhani ishaingia, ila tutaipeleka inshallah taala. Na si wengine wanaotufanyia kazi ya kurekodi ni hawa unawaona na makamera, ndio bidii yote waliotufanyia mpaka hapa tunapofikia, na Mungu atuwezeshe zaidi. Mzazi mlete mtoto nimpatie haki yake. Ukimweka nyumbani sitompa, hatoipata, kisha utalalamika. Usisikie kwa watu mimi kwa mkorofi. Ukorofi bila ukorofi kwa elimu haitoenda. Lazima nikaze kamba upande wangu ndio tutaelewana, lakini nikilegeza hatutaenda kama hivi tunavyoenda. Kwa hiyo shukrani za dhati ziwaendee RK Media kwa kuturekodia hafla nzima, na inshallah baada ya wiki pengine itakuwa iko tayari, ama baada ya wiki video itakuwa tayari imetengenezwa, tutawaletea majumbani masidi, lakini nitawauzia. Si ni sawa? Si niwauzie? Nitawauzia angalau na mimi nipate 50. 50 tu, sitaki nyingi. Lakini kizona nyingi sana nitawauzia 100 100, maana ya kwanza haijatoka.
Tuyurul Janna. Eldama Ravine.